Faulu, anataka kwenda kidato cha kwanza, lakini viongozi wa eneo husika wanashirikiana na wazazi wa kijana aliyesababisha ujauzito kwa binti kupotosha kwamba mtoto amehama, lakini kufuatilia mtoto yupo nyumbani ni mjamzito, lakini mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji wameshiriki kumshawishi mzazi wa mtoto kukubali apewe fedha kama fidia au makubaliano baina ya pande mbili ya wazazi, asichukue hatua zaidi ya mtoto wake kukatishwa masomo. Kwa hivyo mpaka hivi ninavyozungumza, mwenyekiti wa kijiji cha Isesa, mwenyekiti wa kitongoji, lakini pia na mtendaji wetu wa kijiji pamoja na mzazi wa kijana tumewashikilia kwa ajili ya uchunguzi zaidi, kwa sababu inasemeka mama amekiri, mama wa mtoto, kwamba yeye alishawishiwa kuchukua pesa kwa maana ya matumizi ya mtoto wake. Baada ya kupewa yale matumizi, akadhani kwamba kesi imeishia pale, akashtuka analetewa summons, kwa nini mtoto hajaripoti nini shule. Wakati huo mtendaji wa kijiji ameshiriki kusema kwenda kwa mkuu wa shule kumwambia mtoto huyu amehamishwa. Kwa hiyo mnaona ndugu waandishi habari namna gani watu ambao wamepewa dhamana ya ulinzi wa watoto kuhakikisha wanafika shule na kuweza kutimiza ndoto zao, na wao wanashiriki moja kwa moja kukwamisha ndoto za watoto, lakini wanatumia mwanya huo na hali duni za wazazi kuweza kuwarubuni kupokea kiasi cha fedha ili wasiweze kupiga hatua mbele kwenda kwenye vyombo vya sheria kutoa taarifa. Kwa hiyo tumeagiza jeshi la polisi, lakini pia tumeshatoa taarifa kwa uongozi wa jeshi la Sungusungu, na wao kwa sababu wanafahamiana zaidi kwa ngazi ya chini kabisa kule, wafanye namna wanavyoweza kwa kushirikiana na jeshi la polisi kuhakikisha kwamba kijana Paschal aliyempa mimba binti yetu Neema anapatikana popote pale alipo, kwa sababu ushahidi uko wazi, mama yake amekiri kwamba kweli mimba ile ni ya kijana wake na kijana alikamatwa. Kama nilivyosema, hawa viongozi watatu pamoja na mama wa kijana wameshikiliwa pamoja na tuhuma zingine za mazingira ya rushwa, kumrubuni mama wa binti wafanye makubaliano ya chini kwa chini baina yake na mama wa kijana, lakini wanatuhumiwa kwa kushirikiana kwa pamoja kumtorosha kijana mtuhumiwa ambaye tayari alikuwa ameshakamatwa. Wana makosa matatu au zaidi. Tukichukulia kwa mtendaji wa serikali, kwanza ninaelekeza na nimeshaelekeza mamlaka zake za nidhamu kwa maana ya mwajiri wake kumchukulia hatua za kinidhamu kwa sababu amekiuka sheria, kanuni na taratibu ya kazi yake ya utendaji wa kijiji. Lakini pili, kwa sababu kuna sura ya rushwa kama nilivyowaambia, mzazi wa kijana alikuwa akimshawishi mzazi wa mtoto wa kike apokee fedha ili asiende katika vyombo vya kisheria. Lakini hapa katikati dalali alikuwa ni mtendaji wetu wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, lakini na mwenyekiti wa kitongoji. Kwa hiyo hawa wote ndio maana nimesema wako mikononi mwa jeshi la polisi kuweza kuchukuliwa hatua. Kwa hiyo huyu mtendaji ana kosa la kwanza la kinidhamu kwa sababu ameshiriki moja kwa moja kumshawishi mzazi wa mtoto wa kike kukubali fedha zile ili kushirikiana na upande wa pili uliompa ujauzito binti huyo asiweze kwenda kushtaki maeneo yanayohusika. Lakini katika hiyo fedha iliyotolewa kwa maelezo ya mama ya binti iliyotolewa ni tunaona kabisa pale ni aliomba 1,100,000. Mzazi wa kijana ametoa 900,000. Katika 900,000 mama wa binti kapewa 300,000, 600,000 imeenda kwa mtendaji wa kijiji akishirikiana na hawa viongozi niliowataja, kwa maana mwenyekiti wa kijiji na mwenyekiti wa kitongoji, japokuwa wanakanusha, lakini ushahidi tayari tunaendelea kukusanya. Hilo ni kosa TAKUKURU na wenyewe wanaingia hapo. Lakini kuna jinai ambayo inawakabili mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kijiji la kumtorosha mtuhumiwa ambaye ni kijana Paschal inayosemekana amempa mimba binti huyo. Nitoe rai tu kwa wazazi na wananchi wote wa wilaya ya Misungwi na walezi wa watoto. Serikali inaendelea kuboresha miundombinu ya shule, hivyo watumie fursa hizo kuwapeleka watoto shuleni waweze kupata haki yao ya msingi ya elimu. Na nitoe rai, tutoe ushirikiano kama ambavyo mzazi huyu ameamua kutoa ushirikiano, basi na wazazi wengine ambao tunaendelea kuwasaka watoto hao, nimesema 1171 mpaka leo bado hawajaripoti na operation zimeshaanza. Na mzazi ambaye hatopeleka mtoto mpaka ifikapo Machi 30, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake, kwa sababu miundombinu ipo bora, Madarasa ya kutosha. Niseme tu kwa ujumla, miundombinu yote ya kujifunzia na kufundishia iko vizuri. Serikali imewekeza sana katika sekta ya elimu. Kwa hiyo haitakuwa na tija kama wale wanaokusudia kutumia miundombinu hiyo hawataripoti shule kwa wakati ili waweze kupata elimu ambayo imekusudiwa na serikali.